Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine mwafaka ambao Mwenyezi Mungu ametujalia ili turejee mafunzo yetu ya kawaida katika chaneli hii, na kabla hatujaanza, wapendwa, mahali popote ambapo mpo, naomba mkaweze kufunga macho ndiposa tuweze kupata ombi, ndiposa tuweze kuendelea. Na tuombe. Mungu anayestahili sifa na utukufu, wakati mwingine utakapokuwa tukianza somo letu, naomba unibariki, ubariki na wasikilizaji na watazamaji pia. Ni katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini. Amina. Wapendwa, somo la leo ni somo muhimu katika wakati kama huu, lakini kabla tujaanza somo hilo, ningependa kuimba nyimbo za Kristo, wimbo namba 31, stanza ya kwanza na chorus, ndiposa tuweze kuanza funzo ya siku ya leo. Inaenda: niimbe pendo lake, pendo la Yesu mwana, sababu alitoka kwa Baba akafa. Niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa akafa. Niwe hai niimbe pendo lake. Mpendwa, ningependa kukaribisha katika somo la leo. Somo la leo nimelipa mada ama kichwa ya Present Truth Ministers ama ujumbe wa wakati. Na tukisoma katika kitabu cha Mathayo, kitabu ni cha Mathayo 24, tusome mstari wa 46, inasema kwamba Yesu akawaambia, heri mtumwa yule, tusome samahani, tusome 45, inasema kwamba ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Ni nani? Yesu anawauliza kwamba ni nani yule mtumwa mwaminifu ambaye bwana wake alimweka kwa nyumba yake na anapea watumwa wenzake chakula cha wakati ama chakula kwa wakati. Na siku ya leo ningependa tuongelee chakula cha wakati, mafunzo ambayo ni ya wakati. Maana katika Biblia kila kizazi imekuwa na ujumbe wake wa kuhubiri. Mkikumbuka ujumbe wa Nuhu, alikuwa na ujumbe wake ambaye Nuhu alikuwa anaonya watu kwamba wakuje wajenge safina, mvua ama gharika ilikuwa inakuja, anaita watu wajenge safina. Yohana Mbatizaji alikuwa na ujumbe wake. Ujumbe huo ambao aliwaita watu, alikuwa anatengeneza njia kwa sababu Kristo alikuwa anafanya nini? Yuaja nyuma yake. He called people to repentance for he was a forerunner of Jesus Christ. Mitume pia walikuwa na ujumbe wake ambao ni gospel, kuzaliwa, maisha, kufa na kufufuka kwa Kristo. Na sisi pia tunao ujumbe wa wakati. Ujumbe wetu wa wakati ni ujumbe wa unabii na ujumbe wa sanctuary, the sanctuary and the prophecy messages. Yesu, wanafunzi walipokuwa wameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wa Yesu wakaendea Yesu akimuuliza kwamba je, Mungu ama je Yesu, mambo haya yatatendeka lini? Yesu akawajibu akawapea, ukisoma Mathayo 24 ukianzia fungu la kwanza ukiteremka unapata kwamba Yesu anawaambia mambo haya yatakuwa mtakapoyaona. Sasa nataka tusome mstari wa 14 na 15 ndiposa niweze kujenga hoja. Anasema hivi, Yesu anawaambia hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. So habari hii njema ya wokovu itakapohubiriwa Duniani kote itakuwa kama ushuhuda. Ukubali ukatae, bora ulifanya nini? Ulisikia, ikae kama ushuhuda. Akaendelea na kusema kwamba basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Yesu akajua kwamba basi hapo utakapoliona chukizo lile la uharibifu lililonenwa na nani? Nabii Danieli. Kumaanisha kwamba Yesu anataka turudi katika kitabu cha Danieli, tujue, tusome na tujifunze, tujue kwamba ni lipi ambalo lilitendeka ama ni yapi ambayo Danieli aliandika ambayo tukiyaona kwamba yametimia, asomaye na afanye nini? Na afahamu kwamba mwisho huo umefanya nini? Umekaribia. Wapendwa, katika makanisa mengi ama katika dunia hii, ujumbe wa unabii, watu wengi hawapendi kusoma ujumbe huo. Asijui kiini hasa, maana Danieli aliandika ujumbe wa wakati wetu. Utakapokuwa ukisoma katika kitabu cha Danieli, usome mlango ni wa 12, mstari uanze wa kwanza ukiteremka, kwamba Danieli kuna mambo ambayo aliandika akaambiwa ayafunike katika mstari wa 4. Danieli 12 mstari wa 4. Akaambiwa funika mambo hayo, maana mambo hayo yatakuwa ni mambo ya nyakati za mwisho. Na nyakati za mwisho hakika tumefanya nini? Tumezishuhudia ndio hizi, maana mambo ambayo Yesu aliyasema, the eschatology of the events that Christ alisema kwamba yatatokea, tumeyaona katika macho yetu. Tumeona vita kama saa hii Russia na Ukraine wanapigana, tumeona mafuriko, tumeona earthquakes, tumeona wengi wanabii wa uongo. Na funzo ambalo nitakuja kukuletea hivi karibuni, tutajuaje kwamba je, katika wakati wetu kunao manabii wa ukweli? Sasa Yesu alinena mambo hayo na mambo hayo hakika yametimia. So Danieli kuna mambo ambayo aliandika. Na shetani hana shida na wewe kuenda kanisani. Maana hata katika kanisa shetani amejidhihirisha wazi wazi. Maana mnaona mambo ambayo yanaendelea katika makanisa, wengine wanapigania nafasi za uongozi, mambo mengine mengi mengine makorofi. Shetani amejiwakilisha. Na shetani alipoanzisha, kabla arushwe katika ulimwengu wa kisasa ama ulimwengu huu, shetani alikuwa na madai matano ambayo Wakristo tunafaa kuyajua madai hayo matano, ndiposa tutakapokuwa tukiingia kusoma kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo tuweze kuyafahamu mambo haya. Hebu tusome katika kitabu cha Isaia. Kitabu ni cha Isaia. Isaia, mlango ni wa 14. Aha. 14, tuanzie mstari wa 12. Inasema hivi, Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako. Jambo la kwanza shetani alisema moyoni mwake ni, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Kwanza, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. So shetani, jambo la kwanza alikuwa anataka kuwa na serikali yake. Jambo la pili, shetani alikuwa anataka kuwa na ibada. Hapa anaposema kwamba naye ataketi mlima wa makutano, yaani mlima wa makutano kumaanisha anataka kuleta ibada yake katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu. So shetani alikuwa anataka kufanana pia na Mungu. Na ukweli kihakika shetani katika ulimwengu wa kisasa anaabudiwa kama Mungu. Na watu wengi hawajui, hawafahamu, maana hawajajua shetani alipofukuzwa alikuwa na ajenda hizo tano. Alikuwa anataka kufanana na Mungu, alikuwa anataka kuwa na ibada yake, alikuwa anataka kuwa na serikali, alikuwa anataka kutengeneza shetani alikuwa na ajenda ingine ya kusema kwamba yeye atafanana na aliye juu na atapaa kupita vimo vya mawingu. So shetani hana shida na wale ambao wanaenda kanisani, maana shetani katika historia kuanzia mwanzo, shetani amejaribu kuinua serikali yake but haijawezekana. Lakini kipindi chetu shetani amefanya nini? Amejitukuza ama ametukuzwa hata katika makanisani kama Mungu. Na mambo haya hatuwezi kuyajua, maana huo ndio ujumbe wetu tunafaa kufanya nini? Kuhubiri. Katika Biblia inayo mambo matatu. Inao what we call the Bible doctrines, inayo the gospel na inayo the prophecy. Mambo matatu.
So prophecy ambayo inaashiria mambo yaliyokuweko, yaliyomo na yatakayokuweko, ndiyo tunafaa kujua njama za shetani. Maana shetani alikuwa na ajenda ngapi? Tano. Ebu shetani alipokuwa na hiyo madai matano kwamba anataka kutengeneza serikali mbinguni, mbona hakutengeneza serikali mbinguni? Tusome katika kitabu cha Zaburi 103, Psalms 103 verse 19 inasema kwamba 103 verse 19 inasema kwamba Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. So shetani alipojaribu kuweka kiti mbinguni akapata kwamba Bwana ameweka kiti chake wapi? Mbinguni, na ufalme wake umetawala vitu vyote. Akakosa otherwise, akateremka katika ulimwengu wa kisasa. Je, shetani anayo mahali ameweka kiti chake katika ulimwengu huu? Tusome katika Ufunuo 13. Ufunuo ni 13, tusome 2, inasema kwamba na yule mnyama niliyemwona aliyekuwa mfano wa chui na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo wake mwingi. Kumaanisha shetani katika ulimwengu wa kisasa anayo serikali, anayo kiti ambacho amekiweka katika ulimwengu wa kisasa na ana uwezo wa kupea yeyote atakayempea. Ningependa tuweze kuachia hapo katika somo la leo. Nitakuja na part 2 wakati ujao, na tuweze kuomba. Mfalme, na kuomba kwamba jinsi umekuwa nasi, endelea kutuongoza na somo hili liweze kuwa la manufaa kwangu na kwa wasikilizaji na watazamaji. Mfalme, ndiposa utakaporejea tuwe kati ya wale watakao kulaki katika mawingu. Katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini. Amina. Barikiwa mpendwa.